Praise the Lord. Hallelujah, saints.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu wa Mungu.
Hallelujah. This is the day in which the Lord has made. Let us rejoice
Na leo ni siku Mungu ametujalia tuifurahie.
and be glad in it. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mtumishi Elder Caswin Emmanuel Sims, na mimi ni mwinjilisti Felicia Boki Sims
and we're of Jesus Reign Restoration Ministry.
wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
We thank God and give God the glory for, hallelujah, not just the activities of our limbs, but waking us in our right mind, a mind to serve. I'm glad. We are glad to be in his service.
One more time.
One more time.
Tunashukuru kuwa na tunanyenyekea kuwa na nafasi tena ya kumtumikia siku nyingine tena.
Thank you, Lord. Let us, hallelujah, pray to open our lesson. All heads bowed. Lord God, we thank you, we bless you, we give you the honor, we give you the glory that's due unto your name, for the great and mighty God that you are. But in all things we give thanks. Father, in the precious name of Jesus, order our steps through your word that sin have no dominion. We ask a blessing upon each and every listener, God.
Yes, God.
Oh God, and their families, God.
Cover their hearts,
Oh God, supply their every need, God.
cover
Oh God, grant them their ticket to glory, the Holy Ghost, in the name of Jesus.
Yes, God. Yes, Jesus.
Faith cometh by hearing, and hearing by your word, Lord. Oh Lord, but not just to be a hearer, but a doer.
Forgive us.
Oh God, give us the strength, God.
Yes, Jesus.
Speak to us, God. Use us, God. Stir us up in the Holy Ghost.
In the name of
Oh God, that we may speak your righteousness, speak your hallelujah, speak your truth.
Jesus. Yes, Jesus.
Hallelujah. Oh God, that we may, hallelujah, that at the hand of your word, God, someone will come running.
Yes, Jesus.
Someone will seek your face and be saved.
Jesus. Yes, yes.
In the name of Jesus. We thank you and we give you all honor and glory this day for the great God that you are.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, God.
In Jesus' name we pray, and for Jesus' sake we say, amen and amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Felicia, would you want to tell him in reference to our nonprofit?
Okay.
God bless you.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus reigns. We are from Jesus Reigns Restoration Ministry. We restore communities. We work with children. We restore communities one life at a time. If you'd like to hear more or learn more about our projects, please visit us at Jesus Reigns Restoration Ministry. And we're going to have some clips coming on in the next few days of the children that we are helping. They are praying for you. Thank you for our restoration partners. And some of them have given word to bless God's people.
Amen. Thank you.
We thank God that He's working.
Thank you all. God bless you. Amen.
Amen.
And at this time, we're going to go right to our message. Hallelujah.
Hallelujah.
And the message for the day, marriage.
Yaani ujumbe wa leo unahusiana na ndoa, moyo kwa moyo, moyo kwa moyo, heart to heart.
Heart to heart. Heart to heart. And the focus thought, you said, well, what's marriage heart to heart? What's all that's about?
Yaani inamaanisha nini?
Okay.
Inahusiana na nini?
There are situations in the marriages, even the marriages of those that are married,
Unakuta kuna wengi katika ndoa.
troubling situations where there's debate, where there's fighting, where there's discord, and the husband and wife isn't one.
Yaani unakuta kuna kutokuelewana, mke na mume wanakuwa sio kitu kimoja.
And I pray that the Holy Ghost have his way in reference to giving you a solution for certain things that you're going through that you don't have an answer for.
Tunaomba Roho Mtakatifu alete suluhisho katika changamoto mbalimbali ambazo watu wanapitia.
The focus thought, if you repeat in Swahili,
Yaani wazo la leo, lakini cha ujumbe wa leo, upendo, kuaminiana, mawasiliano, subira,
love, trust, communications, and patience are the key in resolving material disputes, marital disputes.
marital dispute, Dispute.
Amen.
Yaani ni muhimu katika kutatua matatizo ya ndoa.
Amen. Forgiveness
Kusameana
of trespasses,
ya makosa,
knowing that love will cover a multitude of sins.
tukikumbuka kwamba upendo unafunika dhambi nyingi.
You notice we use the word love to start and love to finish.
Yaani tunaanza na upendo na tutamaliza na upendo.
Hallelujah. What brings a husband and wife together is love.
Kinachomkutanisha mke na mume ni upendo.
And in that relationship, that love can be tainted if there is no trust.
Yaani katika ndoa ile ukikosekana tu imani, kuaminiana, yani kunakuwa kuna tatizo kubwa sana.
There must be trust.
Lazima kuwa kuna kuaminiana.
There must be a communication to be able to converse with one another as husband and wife because you are one.
Ni muhimu sana kuwa kuna mawasiliano, kwa maana ni kitu kimoja, mke na mume.
And with that communication and with that honesty and with that trust and with that love, it comes patience.
Na katika yote hayo inaleta nini? Subira, kuvumiliana.
Sometimes there's some arguments, some kind of disputes, disagreements. The Bible said, be angry but sin not.
Yaani kwa mara nyingi kunakuwa kuna kutokuelewana, kupishana maneno, kupishana kuelewana, lakini Biblia imesema katika yote tusitende dhambi, hata kukasirika.
As husband and wife, you will have disagreements.
Mke na mume lazima mtakuwepo, hamna maelewano wakati mwingine,
But you can reason and come together for a conclusion to the problem.
lakini mnaweza mkapata kuelewana na kushauriana mkapata suluhisho.
There's an answer for the situation,
Lazima kuna majibu katika kila tatizo, hasa tukifanya jinsi Mungu anavyotaka.
especially when we do it God's way. Amen. So forgiveness of trespasses, of sins, of things that are going on.
Amina.
Baby, I'm sorry. I stepped on your toe. I apologize. I said something to you that was inappropriate. I lashed out at you. I'm sorry. Forgive me of my trespasses.
Leo unakuta mtu anasema samahani, hapa nimeongea sivyo, au nimekukwaza.
Forgive me of my sin. Huh? And that's love. When you say, okay, I forgive you, because Jesus said, when the disciples asked him, teach us to pray, he said, forgive. The prayer is, Lord, forgive me of my trespasses. Huh?
Yes.
Forgive of my trespasses. The Lord said, if you forgive others of their trespasses, he will forgive you.
Yaani kama Mungu alivyosema katika ile sala ambayo hata alitufundisha, tukisamehe waliotukosea naye atatusamehe.
It's in the Lord's Prayer.
Ni katika ile sala ya baba, ile sala ya baba yetu.
The same thing with your debts. Forgive us our debts as we forgive our debtors.
Ndio tulivyoambiwa.
Amen.
Amina.
So love will cover a multitude of sin.
Maombi, samahani, upendo unafunika makosa mengi na dhambi nyingi.
You know, it's time, the word of God, it's an old saying, silence is golden.
Kuna msemo wa zamani wa kale unasema ukimya ni kama dhahabu.
That's a natural saying.
Yaani huo ni msemo wa kikawaida tu wa kibinadamu,
But a spiritual saying is in the word of God, if a fool holds his peace, it's considered being wisdom.
lakini kwenye neno la Mungu tunaambiwa mtu ambaye ni mjinga asiyefahamu akinyamaza anaonekana na hekima.
Just, we have to be careful, but using love, trust, communications, and patience, hallelujah, it will benefit you in the long run.
Yaani unaona ukitumia upendo, kuaminiana, mawasiliano, uvumilivu itasaidia katika mengi.
Let us go to our lesson verse.
Tuingie kwenye somo la mstari wa leo.
Our lesson verse is 1 Corinthians 7:29, verse 29 and 30.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 29 mpaka 30 inasema kwamba lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale walio kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu.
Hallelujah. 1 Corinthians 7:29, verse 29 and 30. And this is what the man of God said. But this I say, brethren, the time is short. It remaineth that both they that have wives be as though they have none. We're in a time that a lot of us have husbands and wives, and there's an appearance that they are one, that they're together, but they're separate.
Unakuta tunapitia kipindi ambacho wengi wanakuwa wako pamoja lakini hawako pamoja,
They're divided when it comes to finances.
wamegawanyika, kutengana katika mambo ya pesa,
They're divided when it comes to their love.
kwenye upendo wao, wamegawanyika,
They're divided where they can't touch and agree on virtually hardly anything.
yaani hawezi kukubaliana katika lolote lile.
They should be able to communicate. The Bible said to communicate and to do good is well pleasing with the Lord.
Neno la Mungu linasema kuwasiliana na kukubaliana Ni inampendeza Bwana.
As a married couple to grow in grace together.
Kama watu wa Mungu wanatakiwa wakue wazeeke katika neema pamoja,
Hallelujah. Even as brothers and sisters in the Lord.
hata kama kaka na dada katika Bwana,
Even though your husband and wife.
kama mme na mke,
To grow in knowledge together in the Lord.
yaani kukua mkielewana na kufahamiana vizuri zaidi na zaidi katika Bwana.
And wives, if you have any questions, ask your husband at home.
Na wake tuwe na uhuru, kama tuna swali tunamuuliza mme wetu, anatuelewesha kama kuna kitu hatuelewi.
We know there's an order in the body of Christ.
Tunajua kuna mpangilio katika mwili wa Kristo,
And in that order, there is instruction for the husband, the wife, and the children.
kuna mawasiliano katika kwa mme, mke na watoto.
And in those instructions, Jesus said, I send my word that you be healed.
Samahani, kuna maelekezo katika maelekezo hayo. Haleluya. Katika maelekezo hayo Yesu alisema, ninawatumia neno langu ili mkaweze kupona.
So in the word of God, I got a hiding place.
Unajua katika neno la Mungu kuna mahali pa kutuficha, pa kutuhifadhi.
In the word of God, the word of God is the power of God unto salvation.
Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
But the Lord sent his word that you be healed.
Lakini pia Bwana tukumbuke ametuma neno ili liweze kutuponya.
Hallelujah. So it comes a time and remaining, brethren, that it's that they that have wives, we got wives, a lot of the brothers, be as though they have none. Why? Because you have illustrations in the Bible of how a woman can tear down her home with her hands, how her mouth can run her husband out to the woods, or he'll end up on the rooftop trying to get away from her. But that's a two-way coin. That's a two-way street, because you got a lot of men that got a lot of good wives at home with children, and they're in the street.
Yaani anasema haya matatizo yako njia mbili. Unakuta kuna mistari inatuambia mwanamke asiye na hekima anafukuza mme wake, anaharibu ndoa yake mwenyewe kwa kinywa chake au kukosa hekima. Lakini pia kina baba, kuna kina baba ambao wanaenenda nyumba katika ndoa zao na watoto wao na wake zao isivyofaa, wanawatendea uovu.
There's a change in the relationship.
Unakuta kuna mabadiliko katika ule uhusiano.
There's a change when, hallelujah, when he is staying out late.
Unakuta kuna matatizo kama yeye anakaa nje masaa yote, muda mwingi anakaa nje mpaka usiku wa manane.
It's a change when he don't come home until the next day late.
Unakuta kuna tatizo kama haji nyumbani mpaka asubuhi.
There's a change when he's not paying bills.
Unaona kuna tatizo kama hasaidii katika matumizi ya nyumbani, hatoi matumizi.
There's a change when he don't hug you and say, I love you.
Kuna tatizo kama hakukumbatii na kukuonyesha upendo na kukwambia anakupenda.
And that brings about so much grief and so much pain and so much anguish.
Inaleta matatizo mengi sana na maumivu mengi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
And then it says in verse 30, and they that weep as though they weep not, and they that rejoice as though they rejoice not, and they that buyeth as though they possesses not. You want to read that in Swahili?
Yaani hapa tumeambiwa kwenye mstari kwamba wale waliao kama hawalii, wale wafurahiao kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu.
Amen.
Amen.
You ever cough so much that you just don't feel like coughing? You just don't cough anymore. You just and then you're just so tired, and you just don't, it's just that your mind just cut off from just not doing it. Well, how many times many of us, or many those that have went through various situations, sad situations, especially in your relationship, your marital relationship, where you went to bed and your pillow was filled with tears.
Unaona wengi wamepitia matatizo. Unaweza ukakohoa mpaka ukachoka kukohoa. Yaani unapitia mateso mpaka unachoka. Wengi wanapitia kwamba wanalala lakini kuna machozi kwenye mito yao hata wakati wanalala.
But in that, and then how many times that you have rejoiced with your loved one, and then all of a sudden there's no more joy.
Mara ngapi unakuta mlikuwa mna furaha lakini ghafla hakuna furaha tena.
There was joy when your children came into the world.
Kulikuwa kuna furaha wakati watoto walipozaliwa.
First of all, it was joy when you got married, when you became one.
Kwanza kabisa kulikuwa kuna furaha wakati mmeoana, mpokuwa wamoja.
There was joy when you brought your firstborn into the world.
Kunakuwa na furaha mpozaa mtoto wa kwanza.
And now those things seem like it don't count anymore. Why? Because The love has gone.
Yaani unaona yote hayo sasa sio kitu tena hahesabiki. Kwa sababu gani? Upendo ule umeshaondoka.
Oh, hallelujah.
Hallelujah Jesus.
Things that you bought a house together.
Mmenunua nyumba pamoja,
You rejoice in that house because you made it a home.
mkafurahia nyumba kwa sababu mmeifanya imekuwa ni nyumba ya kuishi yenye amani.
You bought furniture
Mmenunua furniture zenu
and various items to make things comfortable for one another.
na vitu mbalimbali kufanya sehemu ikawa ni nzuri ya kuishi kwa
And all of a sudden, love don't live here anymore.
ghafla upendo hauishi hapo ndani tena.
Mercy, God.
Bwana Yesu atusamehe.
Mercy, Jesus.
Mungu atuonee huruma.
Hallelujah.
Hallelujah Jesus.
It's the Lord that says, hallelujah, that he will heal a broken heart.
Mungu ametuambia kwamba ataponya moyo ule unaougua, moyo ambao unasikitika.
This is a heart-to-heart conversation because of the fact that this is affecting not only the world, but married couples in the church.
Anasema yani neno la leo ni la moyo kwa moyo, roho kwa roho tunaongea, kwa sababu hili swala linawahusu watu walio nje ambao hawajaokoka na watu waliookoka.
The Bible said, cast every weight and sin that shall hinder you,
Biblia inasema tuangushe, tuweke pembeni mizigo yote ambayo inatuzuia, inatuletea vikwazo,
looking unto Jesus, who is the author and finisher of our faith.
tukimwangalia Kristu ambaye ndio mwanzo na mwisho wa maombi, wa imani yetu.
For your healing, for your deliverance, for your sanity, stay with Jesus.
Kwa ajili ya ufahamu wako usichanganyikiwe, kwa ajili ya amani yako, kwa ajili ya usikose mbingu, wewe baki na Yesu, mshikilie Yesu.
Try to have that conversation with your significant other.
Jaribu mwambie Mungu atengeneze njia ili muweze kuwa na maongezi na mwenzio.
Always think reconciliation.
Wakati mwingi wewe ongelea na fikiria na ombea kuelewana.
You want your marriage to be successful. You don't want failure.
Unataka ndoa yako hiyo ifanikiwe, hutaki ishindwe.
You want a fresh start.
Unataka mwanzo upya.
You can't get a fresh start if you don't talk,
Hamwezi kuwa na mwanzo upya kama hamuongei, kama hamuwasiliani.
if you don't communicate. You see things,
Unaona mambo fulani yanatokea, unasikia mambo fulani,
you hear things, you know things aren't in place, but you're afraid to speak.
unajua mambo hayako sawa, lakini unaogopa kuongea.
You should not be afraid of the one that you love.
Usiogope mtu ambaye unampenda.
You shouldn't be afraid to be in your own home.
Usiogope kuwa katika nyumba yako mwenyewe.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Wanasema kuwa na mazungumzo kidogo na Yesu uwe husaidia.
And after you talk to Jesus, have a talk to your significant other, that husband, that wife,
Ukishaongea na Yesu, ongea naye kweli kweli, alafu ongea na mwenzio anayehusika.
and lay it out.
Weka wazi,
Honey, can we talk?
mpenzi wangu, tunaweza tukaongea hapa,
Can we reason on something?
tunaweza kuwasiliana kuhusu hili swala.
If there's no answer, if there's still a dispute,
Kama hamna jibu na kama bado kuna matatizo, kuna ugomvi,
pray about it.
rudi kwa Yesu.
Hold your peace.
Tunza amani yako, nyamaza, tulia,
Believe God for an answer.
muamini Mungu kwa ajili ya jibu.
Ask God to deal with his or her heart.
Omba Mungu ashughulike na moyo wake, kama ni mke au kama ni mme,
Hallelujah. That they will do the right thing.
kwamba watende yaliyo haki,
That they will make right and just decisions concerning your family, our family.
kwamba wafanye maamuzi yaliyo sahihi na ya haki kuhusu familia yenu.
Amen.
Amen.
Separate but equal don't work.
Yaani tofauti lakini wamelingana, haitendi kazi, haifiki mbali.
For it is written, what God has put together, let no man put asunder.
Kwa maana imeandikwa, Mungu alichokiunganisha mwanadamu asikitenganishe.
The fear of divorce court.
Mambo ya wanaogopa, yaani hofu ya kwenda kotini.
Nobody wants divorce.
Hakuna anayependa kuachana.
Nobody wants divorce. But Jesus made it clear.
Lakini Yesu aliweka wazi,
A house divided cannot stand.
nyumba ambayo imegawanyika haiwezi kusimama.
And how can two walk together unless they agree?
Na wawili wanawezaje kuenenda pamoja wasipokubaliana?
You got to not only be able to walk together, but you got to be able to love together.
Inabidi muweze kutembea pamoja, lakini pia muweze kupendana pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Especially if it involves children, because it affects the children. And, hey, this is mine. This is my son. Oh, this is my son. And then once the law gets a hold of it, then they're making a decision that you could have made between one another in private.
Yani kwa mfano unakuta mara nyingi katika changamoto hizi watoto ndio wanateseka, watoto ndio wanaumia, Mnasema huyu mtoto wangu, huyu mtoto wangu, mnagawana. Inafikia mpaka sheria ndio inabidi ifanye maamuzi ambayo mngeweza kufanya pamoja.
Whether you're a sinner or whether you're a saint, you're supposed to obey the laws of the land according to God's word.
Haijalishi imani yako ni gani, Mkristo au sio Mkristo, lazima utii sheria za nchi iliyopo.
That we be, and pray for them that we be at peace with them.
Naombea viongozi wanaotengeneza sheria na wasimamia sheria ili kuwe na amani katika nchi.
But once they go to the magistrate, they go to the judge,
Ikishafika kotini,
then wherever happens, wherever go down, you're going to have to deal with that.
lakini atakachoamua hakimu itabidi uenende nacho.
But there's an opportunity to communicate, to love, to converse about the situation without involving the public.
Kuna nafasi nyingi sana za kuwasiliana bila kuhusisha kadamnasi au kuyapeleka nje kotini na mengine.
You could save your marriage.
Unaweza ndoa yako inaweza ikatengemaa, ikaokolewa.
Amen.
Amen.
So these things, heart to heart, having a heart to heart talk with one another.
Yaani kuwa na maongezi moyo kwa moyo, mmoja baada na mwingine,
Amen. To make it right.
Kutengeneza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mom, you want to say anything in reference to this lesson?
Amen. You find that it's very rough for the ones that are going through, and because the enemy knows that people who are saved, they cannot retaliate in the flesh so much.
Mm-hmm.
They cannot insult back. They cannot do evil for evil. So it hurts. It hurts, but trust in God to solve it. Trust in God to find a viable and effective and productive and constructive decision, remembering at the end of the day,
Mm-hmm.
not only you suffer, the children suffer.
Yeah. I know that there's some women out there that are intimidated by what the man say and do.
Anajua kuna wanawake wengi wanatishika na kile ambacho mwanaume anasema na kufanya, anatishia maisha yao.
I know there are various customs and so forth and traditions that a lot of countries follow
Kuna mila kadhaa kadhaa nazifahamu, nchi kadhaa zinafuata.
that they feel as though that they must do. Why? Because of the fact that they don't want to stick out as being somebody that's a troublemaker or a homewrecker.
Hawataki kuonekana kwamba wamevunja ndoa, wameharibu ndoa, wameshindwa, ndoa imemshinda na vitu kama hivyo. Kuna mila nyingi sana zinawakandamiza sana hasa wanawake.
So we understand that.
Tunaelewa yote hayo,
But the answer is, it comes right back to Jesus.
lakini jibu linarudi pale pale kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
For this poor man cried, and the Lord delivered me from all of my fears, all of my troubles.
Yaani mtu huyu alimlilia Mungu na Mungu akamuokoa katika shida zake zote.
Hallelujah. Cry unto the Lord with your pure heart, with your clean heart.
Mlilie yeye. Mlilie Yesu, mlilie Mungu kwa moyo wako uliosafishika, usibebe makwazo.
Give it in prayer and supplication unto the Lord.
Yaani peleka kwa Mungu maombi yako.
Turn down your plate.
Funga, ndio maana yake wanaita turn down your plate.
Let's do a little fasting. Let's do a lot of praying.
Funga, omba kwa bidii, omba kwa bidii.
And believe in God for a blessing.
Mwamini Mungu kwa ajili ya baraka.
God is able.
Mungu anaweza.
Amen.
Aliyeshinda mauti anaweza.
We'll go through, if a doctor in the hospital say, you need this operation, or you need, and after that you need so many months of therapy and all, you're going to go through all that.
Daktari akikwambia unatakiwa kupasuliwa upasuaji, na baada ya hapo unatakiwa na mama cheza, dawa hii, mazoezi haya, utapitia kwa sababu unataka upone.
Why? Because you want to be whole. You want to be well. If you can go through all of that,
Iwapo unaweza kukubali yote hayo ili upone kimwili,
turning down your plate for a few hours,
yaani kufunga kwa masaa kadhaa,
getting on your knees and crying out to the God of heaven
kupiga magoti yako kamlilia Mungu wa mbinguni, kuokoa ndoa yako ni rahisi.
to save your marriage is easy. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The scriptures say in Proverbs 3, 5 through 6.
Katika kitabu cha Methali 3, 3, 3, 5 and 6.
It says 3, 5, and 6, and I'm going to read in English. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not to thine own understanding. I want you to read it in Swahili when you get it. Trust in the Lord.
Amina.
Trust God to bring you out of that situation.
Mtumaini Mungu kwa moyo wote.
Trust in the Lord with all, not some, but all your heart.
Yote, yote.
Huh? Don't let nothing separate you from the love of God.
Moyo wako wote. Usikubali chochote kutenganisha na upendo wa Kristo,
Because if you separate yourself from the love of God and from the work and from his presence, the enemy got you as an easy target.
upendo wa Mungu. Yaani ukijitenganisha na upendo wa Kristo, shetani anakuona wewe ni target rahisi sana ya kuharibu, atazidi kuharibu. Haleluya. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
And 6 was, in all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. If you acknowledge him, Lord, work it out for me, Lord.
Yaani ukimkiri Bwana, tengenezeni, unajua hali yangu ilivyo Bwana,
Lord, you know my situation. You're the God of heaven. You see all, you know all.
unaona yote, unajua yote.
I need you, Jesus.
Nakuhitaji Yesu, nahitaji baraka, nahitaji neema yako.
I need a blessing, God. Save my marriage, God. Touch my husband's heart.
Gusa mume wangu moyo wake, gusa mke wangu moyo wake.
Touch my wife's heart, God. I love my husband. I love my wife.
Nampenda mpaka nampenda.
Plead the blood, hallelujah, in the name of Jesus.
Itia damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Acknowledge him in all thy ways, in anything that go down, anything that happens, and he shall direct your path. God going to get you out of that divorce court.
Mungu atakuepusha na ile koti ya talaka, mahakama ya talaka.
God will get you out of that, hallelujah, that home repossession.
Atakuepusha na nyumba ile mnayotaka kupoteza.
And just what? If you go through the home repossession, if you go through the divorce court, hallelujah, God said that he will mend the broken heart.
Na hata ukipitia ukapoteza nyumba, hata ukipitia talaka ikapita, Mungu amesema bado ataponya moyo wako. Mkamate Yesu katika yote, atakutana na mahitaji yako yote.
God said that he'll provide your every need. Hallelujah.
Haleluya.
I want to, I want to read another one, Psalms 34 and 18. Psalms 34 and 18, the Lord is nigh. He's near. To be nigh is near. The Lord is nigh unto them that are broken heart, and saveth such to be of a contrite spirit. God knows what you're going through.
Ya Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa.
He see those that got a broken heart.
Zaburi 34:18.
Those things that I described that brought about a broken heart.
Mambo haya aliyoelezea yanavunja moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
It's good to know that the Lord is my healer, is my deliverer, is my savior.
Ni vizuri kujua kwamba Bwana ni mponyaji wangu, ni msaidizi wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Most of us
Wengi wetu
were in abusive
tulishapitia
and violent marriages
katika ndoa zenye mateso, ambapo kuna kutengana, talaka,
where there was separation, divorce, and you feel very bad.
na uko unajisikia vibaya sana,
And so,
hamna tumaini.
and some of us feel hope or have felt hopeless.
Na baadhi yetu tulijisikia ni hakuna tumaini kabisa, hakuna njia, hakuna msaada.
There are people around us and loved ones and family members making judgments
Na watu waliotuzunguka walituhukumu
on things they don't really know about.
kuhusu mambo hata hawajui kilichoendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
About things that were said and done behind closed doors.
Kuhusu mambo yaliyotokea katika milango, ndani ya chumbani na ndani ya nyumba, hawakujua kilichoendelea.
People are making judgment of you, and in a lot of cases falsely accusing you.
Na wengi wanahukumu na wanakushtaki mambo ya ambayo hawayaelewi ya uongo.
But you got to have the patience of Job.
Lakini inabidi uwe kama Ayubu, kuwa na subira kama ya Ayubu.
He lost everything.
Alipoteza kila kitu.
His friends railed on him.
Rafiki zake walimsema vibaya,
But though he slay me, he said,
akasema japo ninapigwa, japo napitia mateso, lakini nitamwamini.
yet will I trust in him. Trust in who? The Lord. Hallelujah.
Alimwamini nani? Bwana Mungu wake.
Naked I come in this world,
Alisema alikuja mtupu, hana kitu,
and naked I shall return.
na akasema atarudi hivyo hivyo mavumbini.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Ndio ilikuwa ni maneno yake.
Hallelujah. No matter what you're going through, God is still good.
Haleluya. Chochote unachopitia, Mungu bado ni mwema.
He's always good.
Siku zote yeye ni mwema bado.
Hallelujah.
Haleluya, ni mwaminifu.
Especially if you have his spirit.
Hasa kama umejazwa na Roho wake.
You have a good heart.
Una moyo ambao unajitahidi kutenda mema.
You have a loving heart.
Una moyo wenye upendo.
Because the love of God is shed abroad in our hearts. Hallelujah.
Kwa sababu upendo wa Mungu unajaa moyoni. Tafuta ujazo na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Atakusaidia kupitia yote haya kwa usalama.
That wife that have cheated,
Yule mke ambaye labda alitoka nje,
that husband that have cheated,
yule mme ambaye alitoka nje ya ndoa, samehe.
forgive. That weight, cast it.
Ule uzito Uweke mbali,
Cast it far away from you.
weka mbali na wewe,
Cast every weight and sin that should hinder you.
weka uzito wote na dhambi zote ambazo zitaweza kukukwamisha.
To know that somebody betrayed you,
Ujue kama mtu alikushakusaliti,
betrayed your trust, betrayed your love, it hurts,
alisaliti ya imani yako, upendo wako, inauma, inauma,
especially when it involves children.
hasa kama watoto wanahusiana.
But don't carry that weight.
Lakini usibebe huo mzigo, usibebe maumivu hayo.
Don't carry that pain. Have mercy that you may obtain mercy.
Kuwa na rehema ili uweze kusamehewa.
Forgive and watch what God do for you.
Samehe afu uone Mungu atakutendea nini wewe.
God will open doors.
Mungu atafungua milango, Mungu atabariki.
God will bless. Hallelujah. And that which is laid up for the wicked man, God will give unto the saints.
Haleluya. Kile ambacho kimeachiwa watu waovu, Mungu atapatia watakatifu.
That in which he sowed, yet shall he reap.
Kile unachopanda hakika utavuna.
But you pray for his salvation.
Lakini ombea kuhusu wokovu wake.
You pray for that wife's salvation.
Ombea kuhusu huyo mama aliyekengeuka, ombea wokovu wake, ombea wote waokoke.
Hallelujah. We talking heart to heart.
Tunaongea moyo kwa moyo leo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
From God's heart to yours.
Kutoka moyo wa Mungu kwenda kwenye moyo wako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they were not present. People wasn't present when you were going through these mental and physical abuse
Watu hawakuwepo wakati unapitia mateso ya unapigwa, unatukanwa.
that you may be experiencing now or that you have experienced.
Inawezekana unapitia sasa hivi au umeshapitia hapo zamani.
Or those nights that you cried yourself to sleep.
Au zile siku ambazo ulikuwa unalia usiku wakati wa kulala unalia
Cried yourself to sleep with worry and not eating.
na wasiwasi, hauli, huwezi kula vizuri.
Hallelujah.
Hawakuwepo. Achana na watu, mwangalie Yesu.
A lot of you still going through.
Wengi bado wanapitia mateso,
But if the Lord says, if you seek him,
lakini Bwana alisema ukimtafuta utampata.
you shall find him. Believe God when he say no more than you can bear.
Muamini, muamini Mungu aliyesema hatakupa sio zaidi ya yale utakaweza kubeba.
Believe God that he said he will not leave you comfortless.
Kumbuka alikwambia hata kuacha bila mfariji.
Believe God when he said that he's going to give you the desires of your heart.
Muamini Mungu aliyesema atakupa haja za moyo wako.
Believe God that when he said he'll prepare you a table in the midst of your enemies.
Kumbuka Mungu aliyesema atakutayarishia meza katikati ya adui zako. Mwamini.
Believe God when he said that he will fight for you.
Mkumbuke, yani muamini Mungu aliyesema atakupigania
Contend with those that shall trouble you.
na kupambana na wale ambao wanakusumbua.
Hallelujah. Believe God when he said that I will save you.
Kumbuka, yani muamini Mungu aliyesema atakuokoa.
For they that call upon the name of the Lord
Kwa maana wale wanaoliita jina la Bwana
shall be saved.
wataokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimaanisha alivyosema, habadilishi mawazo.
Call him out of a pure heart.
Muite Yesu katika moyo ulio safi muda wote.
Hallelujah.
Takasa. Ukikwazika, Mungu nisaidie, mimi ni mwanadamu nimekasirika, nisamehe.
God said he will not turn away from you.
Mungu amesema hata kuacha.
Hallelujah. These things come to make you strong.
Haleluya. Mambo haya yanakuja kukutia nguvu.
You say, well, it's only a test.
Tunasema hii ni test, yani ni kuchekiwa au mtihani wa imani.
It's a trial of your faith. But God will bring you out as pure gold.
Lakini Mungu atakutoa kama dhahabu iliyosafishwa.
Into the fire, but out as pure gold.
Yaani kupitia kwenye moto, lakini ukitoka kama dhahabu iliyotakaswa, iliyosafishwa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we'll do this one, then we'll go to part 2.
Amina.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When it comes down to, hallelujah, it's thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You know, I want to thank God for this message because there's so many of us that are going through.
Ponya watu wako Mungu leo. Ponya ndoa Bwana. Yaani ile neno la leo Mungu atusaidie, maanake wengi wanapitia changamoto kwenye ndoa.
I had said earlier in reference to 1 Peter 3:7, likewise, ye husbands,
Shetani yuko kazini. Yaani unaona maelekezo Petro wa kwanza 3,
dwell with them according to knowledge,
wameambiwa wakae na wake zao kwa ufahamu.
giving honor unto the wife
Anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
as unto the weaker vessel. Giving honor, grow with one another in knowledge, but husbands, there's instruction for you to love your wife as you love yourself.
Kuna maelekezo hapa tumepewa, yani mwanaume mpende mke wake kama anavyojipenda mwenyewe.
To grow in knowledge what? In knowledge of the Lord.
Yaani akikua katika akili na ufahamu wa Mungu kuhusu mke wake. Mungu ndio amemuumba mke wake.
Honor your wife.
Mheshimu mke wako.
Honor her as your queen.
Yaani mheshimu kama nani, malkia wako,
And she shall honor you as her king.
na atakuheshimu kama mfalme wake.
Amen.
Amina.
Honor.
Mheshimu,
Put her on a pedestal.
mweke, muinue.
Let the world know that, hey, this is my love. This is who I love.
Yaani wacha dunia ijue kwamba huyu ndio mpenzi wangu nayempenda.
Show that love.
Onesha upendo huo.
Love is an action word.
Upendo ni neno la matendo.
Agape, hallelujah.
Upendo yani wa agape.
Agape love.
Ya, upendo wa agape.
Show it.
Onesha.
Show her honor.
Muoneshe heshima.
As the weaker vessel, as the weaker vessel.
Kama kiumbe kisichokuwa na nguvu.
God gave instruction to the bishops, to the deacons, to the elders, hallelujah, be in charge. He called the men.
Mungu aliita wanaume, akaita maaskofu, akaita watu wa Mungu, watu wa kanisa, watu hasa waliookoka.
In the house, the man must have rule over his home according to God's word.
Ndio mwanaume anapaswa awe na aongoze nyumba yake vizuri.
But at the same time, God give instruction not to make your children, your wife bitter.
Lakini hapo tena wameambiwa wasilete wakafanya watoto wao na wake zao wakawajawa na uchungu.
And he instructed us not to be bitter with our wives.
Na akasema tusiwe na uchungu na wake zetu. Amekukosea, unarudia kitu cha miaka 10 iliyopita.
Amen. We walk around with an attitude and you rolling eyes at each other.
Amen. Mnaduniana.
Something small turns into something big, and then before you know it, things come out of this mouth that you can't get back.
Ya, na kabla ya hapo unakuta yani machukizo yanakuwa, kabla hujashangaa maneno yanatoka ambayo hatuwezi kuyarudisha.
If you understand the word of God about love,
Ukielewa neno la Mungu kuhusu upendo,
whatever we do, we're supposed to do it in love.
chochote tunachofanya tunapaswa kukifanya kwa upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
So treat the woman as a weaker vessel and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered. Our prayers, we can hinder our prayers when we're beating each other,
Unakuta tunakwamisha maombi yetu tunapogombana,
when we're rude to each other,
yani tunapokwazana, tunachukiana,
when we're hating one another, when there's no communication with one another, when we cheat on one another.
wakati hamna mawasiliano, wakati tunadanganyana, tunatoka nje, tunazurura zurura nje.
For the word of God said not to, 1 Corinthians 7:5,
Wakorintho 1:7 mstari wa 5.
he says, defraud ye not one another, except it be with consent for a time,
Yani wameambiwa hapa, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda ili mpate faraga kwa kusali.
that ye may give yourselves to fasting and prayer, and come together again, that Satan tempt you not for your incontinence. Read the rest of that, please.
Yani mkajiane tena baada ya kuwa na faraga ya kusali, mmefunga ili muombe, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Don't defraud one another. Don't cheat one another. But do it with consent. Consent with permission.
Kwa ruhusa mnakubaliana.
You do things with permission. Babe, tonight I'm not going to eat because I'm going to fast. I'm going to be praying. I'm going to be doing certain things before the Lord. There's a communication.
Yes.
She ain't in the kitchen cooking 20 minutes, half an hour, a meal that I'm not going to eat.
Sio anapika nusu saa nzima ambayo anajua hata kula. Sasa leo mke wangu ninafunga kwa sababu kuna vitu fulani naviombea.
A man of God, he's also stressing in reference to our relationship as husband and wife.
Naona akazungumzia kuhusu mke na mme, mahusiano.
Honey, I'm giving an example. I'm going to dedicate myself to the Lord tonight.
Ametoa mfano. Kwa mfano leo najiweka wakfu kwa Bwana,
Maybe tomorrow we can hug, we can embrace.
labda kesho tutakuwa pamoja.
Huh? That way the devil don't tempt you when it comes down to, hallelujah, when it's time to be intimate.
Yaani shetani asije akakushawishi kuhusu katika tendo la ndoa.
That way what you're doing with one another is with consent. You're on the same page. You're communicating. It may be a situation where she may have some hormonal problems or situations that were in her body, and she said, well, honey, you know, we're going to have to hug another time.
Labda yeye kuna wakati anapitia mwili wake, anapitia mambo ya kina mama, akasema, akaweza kusema awe na uhuru wa kusema mume wangu tutakutana siku nyingine.
And my response is, Amen. Okay, no problem. It's okay. All right. But I don't make any plans to go to the street to hug somebody else.
Sio kwamba kwa sababu anapitia hayo yote anaende nje kwenda na mtu mwingine.
Unfortunately, that's the type of things that are going on in the marriages.
Bahati mbaya, cha kusikitisha, haya ndio yanaendelea kwenye ndoa. Let me ask something there, honey. You find that sometimes in this area, if the husband is not saved and they don't understand about fasting, that means the wife needs to have wisdom and just plan her fast around those fast during the day.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
And at night, serve your husband, and in the morning you can go back to fasting again.
And say that in Swahili, please.
Ngoja nielezee kwa Kiswahili. Unakuta wakati mwingine kama mme wako hajaokoka, hata kuelewa kumwambia kwamba umefunga. Ina maana wewe usiku mhudumie mme wako kama inavyopaswa. Ina maana asubuhi kutwa nzima una fursa ya kufunga. Sio lazima iwe hiyo ni kikwazo kwamba nimeokoka tunafunga eti unamkwaza mme wako, hasa kama haelewi, hajaokoka.
And the word of God say, and not to be unequally yoked with unbelievers, people that don't believe in Christ, don't believe in the gospel, and so forth. But if some of us, we wasn't born saved.
Ndio maana wakuta wengine tayari mme wako hamkuwa mmeokoka wakati mmeoana.
So there were marriages and where both might not have been saved. Then one received the Holy Ghost, received the Spirit of God, and the other one isn't saved. That unsaved, the saved wife sanctified that unsaved husband.
Ndio yule ambaye ameokoka anamtakasa yule ambaye hajaokoka, sio tatizo, labda hamkuanza mmeokoka wote.
That saved husband sanctify that unsaved wife. If they bid to stay with you, it's okay. They don't have to depart.
Kama wana amani kukaa na wewe, wacha waendelee kukaa na wewe, wasio kwamba waondoke, hapana.
And because of your children and your husband, they're made holy because of the anointing that you have.
Na watoto wako wanatakaswa kwa sababu ya upako ambao wewe unao.
Hallelujah. But if you don't read God's word, if you don't have it in your heart,
Lakini kama hujajaa neno la Mungu moyoni mwako, neno la
hallelujah, thy word have I hid in my heart that I might not sin against it. If you don't have it here, then you don't know. You're without knowledge. The people that the people perish for lack of knowledge.
Yaani kama neno halijajaa ndani yako, utajikuta changamoto zinakuwa ni nyingi na huna neno la Mungu la kukutia nguvu na kukuongoza.
So let us not defraud, cheat one another, defraud one another. Let us do everything with consent. Amen. Let us fast and pray with consent. Hallelujah. And come together again that when it comes to being intimate, it's a time and place for everything. Like Ecclesiastes, a time to live, time to die, a time to laugh, time to cry, time to be intimate, time not to be intimate. So that Satan tempt you not in your incontinency.
Amen.
Amen. We're going to part 2 of marriage, heart to heart.
Amina. Tutaingia sehemu ya pili ya somo hili kuhusu ndoa moyo kwa moyo.
God bless you, saints.
Bwana Yesu awabariki. Tutaingia sehemu ya pili ya video yetu.